E bwana, mpaka sasa hivi mabachela wanazidi kupungua katika tasnia ya sanaa, na leo niko na mwigizaji wa filamu mbalimbali ambaye anafahamika kwa jina la Mwijaku. Juzi juzi tu hapa ameoa, lakini toka ameoa kuna mengi sana yanasemekana mitandaoni. Kuna mwenzie ambaye ni MC Pilipili wana tatizo kidogo. E bwana, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Poa. Kwanza hongera sana kwa kuoa.
Bwana asante sana. Ndoa tamu, sio nataka kidogo nimebadilika.
Kidogo umebadilika siku 7 tu.
Siku 7 tu hizi tayari mambo mazuri nishaanza kubadilika, ndoa ina raha yake.
Kwanza kabisa ilikuwaje mpaka ukaamua kumuoa Nicole?
Kwanza ufahamu kuwa mimi Nicole nafahamiana naye kitambo sana. Yaani sijaanza kumfahamu Nicole jana au juzi. Nipo naye namfahamu vizuri, nishafanya naye kazi, nishafanya naye movie. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu in and out. Kwa hiyo ndio ujue. Kwa hiyo swala la mimi kuingia na kufanya naye maisha, kuanza kuoa, kuingia naye maisha ya ndoa ilikuwa sio jambo gumu kwa sababu yeye anifahamu, mimi namfahamu. Yuko single, naona anafaa na ana ethics zote za kuwa mwanamke, ana ethics za kuwa mke wa mtu na anaujua kuthamini yani mwanaume.
Kwa hiyo utakusema kwamba Nicole umemkuta yuko single.
Nicole alikuwa single.
Sasa kwa nini kuna tatizo linatokea hapa kati yako wewe na MC Pilipili?
Mimi nahisi si tatizo, ila Pilipili hakuamini. Yeye alikuwa anajua iko siku Nicole atarudi kwake. Nicole alimwacha MC Pilipili. Kwa hiyo alikuwa anaamini kuwa Nicole iko siku atamrudia. Lakini hakutegemea baada ya kuona lile tukio linafanyika na mbele yake pale ndo alikosa mood kabisa nikaona.
Sasa ilikuwaje mpaka akakubali kuwa MC kwenye harusi ambaye ni mchumba wake? Mlifanyaje mpaka kumconvince akaja akawa MC?
Unajua mimi hata leo uniletee kazi ya kuigiza ambako kwa sababu ndio kazi yangu, lakini kuna mtu ambaye nimegombana naye nitaifanya. Mimi nisha kuigiza na mtu ambaye nimegombana naye tumepigana, naifanya. Kwa hata yeye nafikiri amesimama kwenye ethics za kazi. Aliitwa, amepewa dili, amewekewa hela mkononi. Kwa sababu mimi harusi yangu ilikuwa sio ya kusubiri sijui tukupe advance, no. Harusi yangu mimi unakuja unakaa hapa unapewa hela yako hapo. Bwana mimi nataka niwe MC wa harusi. Bei yako, bei yangu kiasi fulani. Unapewa hela yako. Japo yeye mwanzo alikuwa hajui kama harusi ya mtu gani. Akamwambia tu bwana harusi ya Mwijaku mbio mbio anaoa. Unaweza kuruka hapa Serena uje. No, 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 tunamtuma mtu anakuja kwa kaongea. Kwa hiyo kufika pale akutegemea kwamba anaolewa Nicole, akarudisha nyuma, lakini ushachukua hela ya mtu na hela yangu ukishachukua inabidi uitumie kwenye kazi. Ikabidi akubali.
Sasa mnaona kwamba nyinyi wawili hamwezi mkamsababisha Nicole akawa katika mawazo mengi, kwa sababu wewe mara unaongea kwenye Instagram, MC Pilipili anaongea. Hamuoni kama mnamchanganya Nicole
Hapana, mimi mke wangu alishajiandaa kwa hii hali, na mke wangu alishaniambia kuwa alishawahi kuwa na mahusiano na MC Pilipili na MC Pilipili alishampenda sana yule. Kwa hiyo yeye alishajiandaa, wote tulijiandaa hii hali. Na mimi kumuona sasa hivi ni nini MC Pilipili anavyopost, anavyoongea, mimi namuona namwacha afanye vile ili apate ahueni. Unajua hana pa kusemea. Mimi siwezi kumpa nafasi sasa hivi kukutana na Nicole wakae waongee tena. Siwezi kumpa. Kwa hiyo ni bora aongee mule, ana release stress, ana release hasira. Anaongea, lakini akivuka mipaka mimi namjibu. Akivuka mpaka lazima nimwambie unapofika hapa sio. Yaani huwezi kufukua makaburi, picha zote za nyuma unaposti, haisaidii kitu. Ongea tu kawaida lakini usiingie ndani zaidi. Kwa hiyo akiwa anaingia ndani zaidi mimi namjibu, japo na nimeambiwa hali yake si nzuri, toka jana hajala, anashindwa kufanya jambo la maana, lakini haisaidii, ni bora ale, afanye kazi kwa sababu maisha mimi sitamwacha Nicole. Kwa hiyo ni bora aendelee na maisha yake, afanye kazi, ale na afurahi, lakini akiendelea kujifungia ndani, hasemi, anamwandikia message, ma email Nicole, sina maana Nicole imefikia hatua nimembadilishia namba ya simu.
kwa sababu ya MC Pilipili?
Anaandika message sana, au mama yangu anapiga simu sijui na nini nini, anamconnect mama yake na Nicole, haisaidii. Mama waache wapumzike, yeye aendelee na maisha. Nicole ameshakuwa mke wa mtu, ameanza maisha mapya.
Kuna kauli uliongea katika mtandao wa Instagram kwamba Nicole kwako amefuata maisha, hakufuata kingine chochote. Je, kwa MC Pilipili kulikuwa hakuna maisha?
MC Pilipili ana njaa mno, ile mtakiwa mjue ana njaa mno. Yule mtoto jinsi alivyoniambia alivyokuwa anapauka kwa MC Pilipili. Wewe mtoto kama Nicole unaweza kumpikisha dagaa yule. Sio dhambi kula dagaa, ni sehemu ya maisha, lakini anakaa anampikisha dagaa wa chukuchuku. Kwa mtoto amepata maisha, eh? Huwezi kutegemea Pilipili na gari moja, yeye na mkeo wanagombe, uoe mke ugombee gari hiyo hiyo. Mimi amekuja kwangu nimempa Brevis, sasa hivi atembelee Visa, atembelea Brevis, kwa ana maisha yake, ana gari yake. Nimempa kile kitu ambacho kwa anataka. Alikuwa na dream yule mtoto kupata kiwanja tu. Kiwanja tu. Mimi zawadi yangu kubwa ninompa, ukiacha mahali kiwanja. Na nimemwambia tofali 2000 zinaanza zinainua.
Cause ni vitu ambavyo hata yeye alikuwa na dream. Kwa hiyo kaja kwangu amevipata, mwache na furahi.
Kwa mpaka sasa hivi Nicole unataka kusema kwamba ushamwandalia sehemu ya kumjengea nyumba.
Mimi kwa Nicole nimehakikisha natimiza kwanza ndoto yake. Ukitaka kumuini mwanamke yoyote, timiza ndoto yake. Hawa wanawake wote tunakaa nao huku mtaani, tunakutana nao wana ndoto. Ili kuweza kumuonyesha wewe ni uko serious, timisha ndoto yake, itimize. Mimi nilitimiza ndoto ya Nicole before hata sijaoa. Japo watu walikuwa hawajui. Tumefunga mguu mimi na yeye Kigamboni, Kibada huko mnapaita. Kachukua miguu yake 50 kwa 70, nikamwaga na tofali na simenti, mama mbwa. Anasubiri nini sasa hapo? Si ndio mume huyo? Alikuwa anatembelea kibajaji, kile kibajaji nimempa Brevis. Unataka nini tena?
Toka hamjaoana mpaka sasa hivi mahusiano yenu yalichukua yana miaka mingapi au yana miezi mingapi?
Sema sasa hapo ndo watu walikuwa hawajui. Mimi tumeanza wanaita slow mo. Slow mo mimi na Nicole zilianza muda tunaanza tunachataniana. Tunafanya hivi, tunataniana, tunafanya hivi. Kwa tukajikuta tunaenda tu. Can we, can we, can we, can we, tukajikuta wapi? Nikaona siwezi kusubiri tena. Nimeshakaa na girlfriend na boyfriend. Ukikaa muda unaenda sana na mwezi wa Ramadhani unakuja, nikaambia mama, vipi uko tayari? Dini inaruhusu? Akasema mimi niko tayari, sina tatizo. Kaingia kwenye 18, tumefanya sherehe yetu ndogo, ila wasubiri mwezi wa Ramadhani ukisha, nitafanya sherehe kubwa sana na watu wangu wa karibu wengi sana wamelaumu. Nikaambia subirini, ukisha mwezi wa Ramadhani tutafanya sherehe yetu moja kubwa sana maeneo ya Serena, kubwa mno. Hii haitakuwa na mchango, wataalikwa watu tu.
Ndoa nyingi za mastaa waga hazidumu. Hivi kwani je, ndoa yako itadumu?
Na ndoa, unajua kwa nini ndoa nyingi hazidumu za mastaa? Kuna vitu viwili. Lazima utofautishe ule ustaa wako na umume. Ukiweza kutofautisha hivyo ndoa yako itadumu sana. Lakini wengine mtu anasema mimi Mwijaku, anaishi Mwijaku mpaka ukiwa kwa mke wako. Yaani Mwijaku unatakiwa uishie getini kwa mke wangu pale pap ndio maisha. Lakini mimi Mwijaku unapeleka mpaka ndani ya nyumba, haiwezi kuishi ndoa. Maana yake ukishasema mimi Mwijaku nitaanza kusema unavimba. Unavimba. Sasa ile ndo mbaya. Mimi bwana ndoa yangu na hakika itadumu kwa sababu mimi nikifika nyumbani kwangu, nikifika tu nyumbani kwangu, mimi sio Mwijaku. Mume wa Nicole ambaye mume mnyenyekevu. Natakiwa niangalie mke wangu anataka mahitaji gani. Mimi siku hizi saa 12 niko nyumbani. For your information, saa 12 niko nyumbani. Na nimetoka nyumbani, sina shughuli ya msingi, hunioni. Kwa hiyo mimi nina hakika ndoa yangu itadumu sana.
Neno la mwisho kabisa kwa MC Pilipili, unamsemeaje MC Pilipili?
Mimi nawaambia MC Pilipili kwanza ajitahidi abadilike. Asipobadilika awamu hii tutaona mengi sana. Hii awamu ya 5 ya Mheshimiwa Magufuli tutaona mambo mengi sana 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 asipobadilika. Lazima apambane na hali yake, ajue kupambana na hali yake. Maisha yabadilika, watoto wa kike sasa hivi hawadanganywi tena. Mastaa wako wengi. Ukisema tu mimi nategemea ustaa wangu uende kwenye harusi uchekeshe watu uje urudi ndio uje umpe haki mtoto wa kike, imekula kwako. Sasa hivi inabidi abadilike, ajue mtoto wa kike ana haki zake, anatakiwa kuhudumiwa. Usiwe kumhudumia kwa maneno mdomoni kwenye mitandao ya kijamii, muhudumie practically kabisa. Mfanyie hiki, mfanyie hiki, mfanyie hiki, mfanyie hiki, mfanyie hiki.
Lakini MC Pilipili alikuwa anaondoka na Nicole anaenda Marekani kutembea. Ni maisha hayo. Je, wewe hujaona kama anamjali hapo Nicole? Alikuwa anamjali.
Katika 90% za safari zao zote alikuwa anagharamia Nicole.
Kwa MC Pilipili kwa watu hata shilingi 10.
Alikuwa anabebwa Nicole, aliuza kiwanja chao na mifugo yao Mwanza, marehemu baba yake alikuwa anawapa. Ndio akawa anamgharamia, anamshonea nguo, vile vitenge vile wanashona wamefanana vile. Na vikumbuka vyote vitenge wameshona wamefanana, sio wamevaa suruali wamefanana. Nicole ndo alikuwa anasimamia show. Mtoto watu mpaka amefilisika ule. Kafilisika. Prado alikuwa anatembea Pilipili ambayo ilipata ajali, 65% kailipia Nicole. Wamenunua ile Nicole, ile Prado wamenunua kwa Shabani Mtatiro, somebody yupo Morogoro kule. Ndio ile Prado ilikuwa kwake, anaitwa ndugu wa Shabani Mtatiro. Ndio kaiuza ile Prado. Nicole kainua ile Prado 65% hela yake. Yeye bwana katia hela yake ndogo tu. Mtoto yule amerudi nyuma sana. Msione Nicole alikuwa analalamika kwenye mitandao, alirudishwa nyuma kimaisha. Yaani MCPP najua analia mambo mengi, anajua kwa sababu anajua uhakika tena wa maisha umepotea. Aendelee kuigiza, kuchekesha watu, atakachokipata ale na familia yake, lakini kimaisha ndo ameshapotea. Tumsahau Pilipili. Mimi nawaambia kweli, aendelee, aishi, ajipange, maisha bado yapo, atampata wa hadhi yake. Afu Nicole ilikuwa sio hadhi yake.
Umesema kwamba MC Pilipili mwaka huu ajipange, asipojipanga kuna mengi sana atatokea. Ni jambo gani ambalo linaweza ikatokea, labda unaweza kutudokeza kidogo?
Vitu vya kutokea ni vingi. Hata mwanamke aliyokuwa naye sasa hivi girlfriend atamkimbia pia. Kwa sababu huwezi kukaa na girlfriend mwaka mzima unamdanganya, nitaenda kwenu, nitakuoa, nitaenda kwenu, nitakuoa, nitatoa mahari. Lazima wakimbie. Kwa hiyo lazima ujipange. Sasa hivi ukiwa na mtu wa kike jipange. Ndio maana nakwambia asipojipanga tutaona mengi awamu hii, tutaona mengi. Atalia zaidi alivyolia hapa. Hii siku ya 4 leo hajatoka kwake. Unalijua hilo? Siku ya 4 hajatoka kwake.
Kwa siku ya nne hajatoka kwa sababu ya Nicole.
Wewe unamjua Nicole vizuri lakini
Yep.
mke wangu mzuri, lazima alie yule. Na akifanya mchezo atapata magonjwa ya mshtuko wa moyo, atapata.
Sasa uone kama unavyomsifia hivyo mke wako ni mzuri, unawapa nafasi watu wengine kuanza kumnyemelea?
Hawataweza. Maisha ninayompa Nicole nisikufiche. Kwa maisha tunaishi Tanzania na maisha ninayompa Nicole, hakuna mwanaume anaweza akathubutu. Kwa awamu hii ya 5 hakuna mwanaume anaweza kuthubutu. Mimi mwenyewe nilifumba macho, ndugu alininunia. Nilifumba macho, nilinunua kiwanja na nikaweka matofali 2000 bila hata ya uhakika atakubali posa au hatakubali. Nani anaweza kufanya hivyo?
Hakuna.
Kwa awamu hii ya 5 nani anaweza kufanya hivyo? Sasa mimi nilisubutu.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba kwako hawezi kutoka tena.
Hawezi. Hapa ndio tutakufa, tutazikana. Tukifa mje mtuzike, akifa mje mtuzike.
Kuna tetesi kwamba zinasemekana hii ndoa yenu ni kama kuna kitu ambacho mnakiandaa kinakuja, au ni kiki au inakuwaje hichi kitu?
Kwanza Watanzania na watu marafiki zangu, watu wa karibu wanatakiwa wafahamu kuwa mimi siishi kwa maisha ya kiki. Katika maisha yangu yote nimeshafatwa sana kufanya bwana tusaidie, fanya hiki, fanya hiki, fanya kiki, fanya kiki. Mimi siishi kwa ajili ya kiki. Wala sina mpango wa kutoa movie. Nitatoa movie lakini movie yangu wala sijaanza kuirekodi. Sio leo na napanga movie nitakayoifanya, sitamshirikisha mke wangu. Yeye mke wangu atafanya kazi zake, mimi kazi zangu. Kwa hiyo hii haihusiani na kazi zangu kabisa za kuigiza. Haihusiani kabisa. Labda wangeniambia umeoa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kidogo ningekuwa na kisita sita. Lakini unaambia kiki, mimi siishi kwa ajili ya kiki. Nataka mimi mambo yangu yanaenda, shughuli zangu zinaenda, shughuli zangu mimi hazitegemei kiki. Kwa hiyo wakiniambia tunatumia kiki, nafikiri watakuwa wananifananisha vibaya. Watakuwa wananiingiza kwenye makundi ambayo mimi sistahiki. Na naomba watakaosema wote kiki waniombe radhi kiukweli.
Na hili swala ulionekana ukiwa na mwanamke wa Kiganda na akasema kama pia ni mchumba wako. Huyu kaishia wapi?
Ni kweli huyu msichana anaitwa Alice. Wajiita Alisholism. Ni unajua mimi ni mwanaume, nilikuwa natafuta mtu wa kuwa naye. Ni kiukweli nilikuwa na mahusiano naye kipindi na yeye Nicole alikuwa sehemu nyingine na mimi nilikuwa na mahusiano naye sana, lakini sasa unajua kuna character za kusema huyu ni mke. Yaani kuna character ya mke wala hutohangaika, unaona, kwa sababu huyu ni mke. Ukishakaa na mwanamke umekaa naye nyumbani kwako, anaingia jikoni, anapika, anakufulia. Lakini unakaa na mwanamke anakuambia tu tukanunue chips, tukanunue burger. Unataka kufua anakuambia tupeleke car wash, tupeleke sijui nini, mnaita show sijui kwenda kufua kwa watu wanaofua fua dry cleaner. Unaona kwa sababu sio, sasa yule alikuwa na maisha hayo. Yaani kucha akipaka hataki iharibike, akipaka rangi zao zile. Nikaona huyu sio mke. Nimemwacha kwa wema na ihsani. Tena nimemwambia mama unataka nini? Chochote unachotaka chukua, nianze kwa maisha. Akachukua, yupo zake na maisha yake, anafanya maisha yake sasa hivi.
E bwana, Vodacom anakwambia yajayo yanafurahisha. Nafurahisha vipi? Endelea kutumia mtandao wa Vodacom ili ufurahie huduma zao. Bado niko na Mwijaku. Mwijaku, wewe ulikuwa ni mtu ambaye unaenda mara kwa mara gerezani kumuona Lulu na una taarifa zake nyingi unazo. Je, baada ya yeye kutoka ulishawahi kwenda kumuona na kuongea naye?
Unajua kwanza tunafahamu kuwa mimi ni mtu wa karibu sana wa Mheshimiwa Majei. Karibu mno na mbali na yeye, lakini miongoni mwa watu ambao familia yake naifahamu, tunafahamiana. Sema sipendi show off. Nimeshafika nyumbani, tumezungumza, tumepeana shukrani. Kwa hiyo si kitu ambacho nimejifunza nikaona hapana. Kwa hiyo sasa hivi chochote ninachokifanya sitaki kukiweka kwenye mtandao. Kwa hiyo maana nimebaki silent. Lakini mimi ni mtu ambaye nimefika nyumbani, tumejuliana hali, watu tumeshukuru na tuliomba kwa Mungu kumshukuru kwa kitu alichokitenda tu kwa binti Lulu. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi ninachokifanya nakijua ndani ya moyo wangu, nafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakina mushkeli. Nimejua, tumeshajuana, tumeshafahamiana.
E bwana, mtazamaji wa Global TV Online, kama tulivyomsikia hapo Mwijaku akielezea mahusiano yake yeye na Nicole, kwa sasa hivi ni mke na mume.
Nadhani umesikia na MC Pilipili ujumbe kwa upata. Jina langu naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu madola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Furahisha vipi? Endelea kutumia mtandao wa Vodacom ufurahie huduma zao. Lakini kumbuka pia Global TV tunakwambia ulipo tupo. Zile za uvunguni zote ambazo zijui sisi tunakupa mpaka mlangoni kwako. Hiki hapa hiki. Bonyeza hiyo button nyekundu hapo, fanya kama taa ili upate zile habari zote zinazokuja mpya. Nyuma kamera alikuwepo Sande, au sio bwana? Sande mtu mbaya sana. Anakufanya pale katika Global TV muone mtu akiwa clear, hana hata kipele. Hivyo tukutane humo ili upate info zote za dunia.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye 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 bye. Bye. Tiri, Zuwari. Tazama, kiona. Tazama, eh? Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.